Karibu tena wapenzi watazamaji, niweze kuwapakulia na kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Kile ambacho ninawaomba please, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako moja mbili, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho serikali hii ya Bwana Ruto imeweza kufichua. Nimehuzunika, nimeshangazwa, nimeduaa mpaka nikajiuliza, tuko na viongozi kweli ambao watatufanyia kazi ama waliweza kuingia mamlakani kuunda pesa? Waziri wa michezo Kipchumba Murkomen ameweza kutangaza nia ya serikali kukodishanisha wanja zote za kimichezo hapa nchini kuelekea kwa makampuni ya kibinafsi, kuelekea kwa makampuni kutoka rubaa za kimataifa for some years. Kwa kile ambacho Kipchumba Murkomen anasema kwamba serikali haina hela za kuweza kujenga uwanja za kimichezo hapa nchini, kama vile Kasarani hawana pesa za renovation, kama vile Nyayo hawana pesa za renovation, kama vile Ulinzi hawana pesa za renovation. Kwa hivyo Murkomen yeye kama waziri wa kimichezo ameweza kupendekeza kwamba serikali iuze uwanja zote za kimichezo hapa nchini ziwe chini ya makampuni binafsi, ili yale makampuni yapewe jukumu la kuweza kujenga zile uwanja za kimichezo, kwa lugha ya kimombo wanaita stadiums. So ladies and gentlemen, this is the way. Unaona jinsi ambavyo serikali ya Bwana Ruto iliweza kukodishanisha uwanja wa ndege wa JKIA kuelekea India kwa miaka 30, 30 good years. Is the same criteria Kipchumba Murkomen anataka kutumia kuuza uwanja zote za kimichezo hapa nchini kuelekea kwa makampuni kutoka rubaa za kimataifa ili yale makampuni yaweze kujenga. Of course hatujakataa, that is an improvement kwa uwanja za kimichezo hapa nchini. Uwanja zile zitakuwa na sura mpya, hatujakataa. But for how long are we going to be slaves in our country? Just imagine, serikali ya Bwana Ruto iliweza kukodishanisha uwanja wa ndege wa JKIA kuelekea India katika kampuni ya Adani kwa miaka 30. Of course, watajenga uwanja ule wa ndege wa JKIA, watarenovate, wataunda ukuwe uwanja wa kisasa, but for the next 30 years. Na furthermore, deals ambazo Kenya iliweza kusaini na Adani walificha. The same way Kipchumba Murkomen anataka kuuza uwanja za kimichezo in the name eti kwamba zile uwanja wa kimichezo zitafanya nini? Zitajengwa upya, hatujakataa. But for how long are we going to be slaves? Kipchumba anatuambia sababu ambayo imeweza kufanya serikali kuja na nia ya kuweza kubinafsisha uwanja zote za kimichezo hapa nchini, stadiums, ni kwamba serikali haina pesa za kuweza kujenga na kurenovate uwanja hizo za kimichezo hapa nchini. Mfano, Sports Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen on Thursday proposed a unique way to end the issue of stadium development and maintenance in the country. Murkomen, while appearing before the National Assembly on Thursday, September 24th, said public-private partnership was the way to go since there is currently no budgetary allocation towards developing stadiums.
While sharing his reports on the progress of different stadiums across the country, the CS disclosed that there were consultations with the Council of Governors on the possibility of collaborating with the private sector to maintain the newly constructed stadiums and complete stalled projects. According to CS, since the government was struggling with the budgetary allocation, the most plausible way to keep stadiums in peak condition will be to surrender them to private investors. Murkomen cited England as a classic example, noting how the only state-owned stadium was the famous Wembley, which mainly hosts international matches and cup finals. So Kipchumba Murkomen anataka kulinganisha taifa la Kenya na taifa la England, Uingereza, taifa ambalo limeweza kupiga hatua kimaendeleo. One of the reasons as to why Kipchumba ameweza kusema kwamba ni vizuri serikali kubinafsisha uwanja zote za kimichezo, yaani kuuza uwanja zote za kimichezo kuelekea kwa makampuni ya kibinafsi, ni kwamba serikali haina pesa za kuweza kujengea uwanja zile za kimichezo. Sasa swali ambalo Wakenya wanajiuliza, hizi pesa ambazo viongozi wanapora, mbona tusizibe hiyo mianya ya uporaji wa pesa za wananchi? Hizo pesa tuweze kuzitumia kujenga uwanja za ndege. Let's be realistic sometimes, ladies and gentlemen. Serikali imekuwa ikisema kwamba one of the problem ambayo imeweza kurudisha maendeleo ya Kenya nyuma ni corruption. Mahala ambapo unapewa kwamba pesa ambazo zimeweza kutengwa kwamba ziunde mradi fulani, pesa zile haziundi miradi, ama mradi unaanzishwa kidogo, pesa zinapotea. Corruption. Once upon a time Uhuru Kenyatta aliweza kusema hivi eti kwamba kila siku Kenya inapoteza shilingi bilioni 2 kutokana na corruption peke yake. What about tukiziba hizo corruption? Tuache tamaa, viongozi waache tamaa ya mali. Si tutaweza tukaunda uwanja zetu za ndege? You know, I'm trying to reason. Endapo nitakuwa nimeongea vibaya, mnaweza mkanisamehe. That is my opinion. Vile vile hatua hii serikali ambayo imeweza kuchukua ya kuweza kujenga uwanja hizi za kimichezo kupitia kwa kuweza kubinafsisha sio njia mbaya, ni njia nzuri kwa sababu uwanja zitakuwa na sura mpya. But for some years, almost 30 years, uwanja zile zitakuwa mikononi mwa wawekezaji. Meaning, for example, tuchukue ni Gusii Stadium, nyumbani pa timu ambayo inaitwa Shabana FC. Kumaanisha serikali ikikodishanisha, ikiuza uwanja wa Gusii Stadium maybe kuelekea kwa makampuni ya kutoka rubaa za kimataifa, kipindi ambapo Shabana wanataka kuweza kuchezea katika uwanja wao wa nyumbani wa Gusii, watalazimika kuweza kulipa hela. Timu italazimika kuweza kulipa hela nyingi kuweza kupewa nafasi kuchezea katika uwanja huo. Number 2, pesa za kuingia stadium kwenda kuwatch mpira katika taifa letu la Kenya zitaongezeka. Na hatua hii ya Kipchumba Murkomen kutamka kwamba sasa the only option ambayo serikali iko nayo ni kukodishanisha uwanja wa ndege, yani uwanja wa kimichezo, uwanja za kimichezo kuelekea kwa makampuni ya kitaifa. Uamuzi huu unakuja saa chache tu ama siku chache tu baada ya mahakama ya juu, mahakama kuu kuweza kutupilia mbali nia na hatua za Rais William Ruto kutaka kuuza KICC, Kenya Pipeline pamoja na makampuni zingine, kwa kile ambacho mahakama iliweza kusema kwamba serikali haikuweza kufuata public participation.
Sasa mahakama inakataa serikali isiuze, lakini Kipchumba Murkomen yeye anapendekeza kwamba tuweze kuuza uwanja za ndege. Who bewitched our leaders? The same Kipchumba Murkomen mwenye anataka kuweza kubinafsisha uwanja za kimichezo ndiye yule Kipchumba Murkomen mwenye aliweza kubinafsisha uwanja wa ndege wa JKIA. Aliweza kupeana uwanja wa ndege kuelekea India. So Kipchumba anataka kuweza kupeana uwanja zote za kimichezo kuelekea maybe kuelekea India. So taifa letu la Kenya, si tutaamuka siku moja tupate kwamba tumeuzwa? Just imagine walianzia JKIA, wakatoka JKIA wakaenda Mombasa Port, bandari ya Mombasa. Kutoka bandari ya Mombasa wakaenda Ketraco. Kutoka Ketraco wakaenda KenGen, wakapeana kuelekea India. Kutoka KenGen wakapeana Social Health Insurance Fund SHIF kuelekea India. Na sasa hivi wanataka kupeana uwanja zote za kimichezo. Where are we heading as a country? Where are we heading? Are we moving forward or backwards? Siku moja tutaamuka tupate kwamba tumeuzwa. See you in the next video. Asanteni sana.